Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Ulazima wa kuacha neno WCB for life kwenye bio yake. Kwa lugha ya Sallam SK, Hamo alianza kuivimbia management yake kabla hata ya kutoka. Hakuna anayejua nyuma ya kicheko cha Diamondplatnumz kuna nini, maana Diamondplatnumz muda wote utamwona na furaha, lakini hujui ndani yake kuna nini. Lakini kosa la nne ni kutaka kuachia wimbo mpya haraka. Hili ni kosa kubwa sana. Saa chache tu baada ya Sallam SK kuongea, Hamo aliposti cover kuwa yuko mbioni kuachia ngoma. Hii ni tension mbaya sana anaitengeneza kwa sababu ya pressure ya hivi sasa. Wako watakaoichukia kazi yake, haijalishi ubora wake, liko sikio litamkataa tu kwa kuonekana ana kiburi cha kushindana. Ila dhana ya kiki pia inaweza kuingia akaonekana mtu wa drama za mitandao. Hii ni mbaya sana. Labda tu kwa kila kidogo ambacho naweza kusema nimesahau, pengine Hamo hajajua kuwa ni ngumu kuitofautisha WCB na Diamondplatnumz. Ajipange kwa yote. Nawe unaweza ukatupia komenti yako hapo chini ili kwa pamoja tuwekane sawa kwa kila ambacho unaona kama nimekosea, basi rekebisha hapo chini, na kama niko sawa tupia pia komenti yako hapo chini.